Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Tukiwa tunaendelea na fadhila ya neno la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah, tuliona katika mlango uliopita fadhila zake na faida zake ni nyingi sana, lakini kwa hadithi ambayo ipo leo mbele yetu hapa, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii imetoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, Bwana Mtume anasema, man qaraa la ilaha illa Allah mi'ata wa alfa marra, mtu yoyote atakayesema la ilaha illa Allah mara mi'ata wa alfa marra, mara 100,000, biniyati lmayiti, kwa nia ya kumwombea dua yule maiti, yaghfiru llahu dhunubahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake albatatan, maiti huyo. Wa in kana tilka alabdu istawjaba aladhab, hata kama mja huyo maiti aliyekuwepo kaburini, Allah kama kamwandikia adhabu, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe adhabu zake zote kwa kutamka wewe la ilaha illallah mara 100,000. Yaani kwamba unapoenda kaburini, ukifika kwenye lile kaburi ukasoma hii la ilaha illallah kwa nia ya yule maiti, kama hizi thawabu nazosomea la ilaha illallah zimwendee maiti huyu kaburini mara 100,000, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule maiti yule, Allah anasema atamsamehe madhambi yake yote, hata kama yule maiti mwanzo kaandikiwa ataadhibiwa, lakini kwa wewe kutamka la ilaha illallah mbele ya kaburi lake yule maiti, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake yote yule maiti, iwe mzazi wako, iwe rafiki yako, iwe shangazi yako, iwe baba yako. Lakini ukitamka hii la ilaha illallah mbele ya kaburi la yule maiti, basi Mwenyezi Mungu anamsamehe maiti yule, na wewe uliotamka maneno haya utapata ujira kwa kutamka maneno haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakuwa umefuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana anapopita makaburini inatakiwa watu wasome dua mbalimbali, wasome adhkari mbalimbali ambazo zinawaendea wale maiti, ili na wao wapate sadaka yao, wapate shifa yao, wapate ifa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni fadhila ambayo inapatikana kwenye kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Ukisema hivyo mbele ya kaburi la maiti, basi yule maiti aliyekuwa kaburini Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake yote na wala hatumuadhibu maiti huyo mpaka siku ya Kiyama. Tusiache kusoma hizi mbele za makaburi, mbele za maiti, ili Mwenyezi Mungu apate kuwasamehe maiti hao, apate kuwarehemu maiti hao, hata sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kutusamehe madhambi yetu. Kwa leo kwa hapa inshallah, tukijaliwa tutaonana katika pati nyingine. Mwenyezi Mungu atujaze kheri mimi na wewe hapa duniani na kesho akhera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ila liqa.